Nimesikia venye ndugu yangu ameongea hiyo mambo ya ukabila, nitaongea, nitagusia tu kidogo tu. Umesema ukabila ni mbaya, lakini ukabila ni mbaya, lakini kwa saa hii wacha tu ikuwe tu mzuri kidogo tu mpaka 2032. After hapo ndio sasa ukabila ikuwe ni mbaya.
Ni mbaya.
Asante sana Mr. Speaker. Kwanza Winnie Winnie ametoa warning, ukisema tu Raila niambia sel, hataki mtu yoyote atumie jina ya Raila saa hii.
Huyu ni wa mwisho akimaliza tu.
Ati Raila niambia, unawekwa sel. Amesema saa hii hataki ujinga na mambo ya baba yake. Raila niambia, unawekwa ndani. So ati Raila niambia hivi, amekataa. Winnie amekataa na amerudi akakwa linda ground. Sasa hivi tunalinda ground. Watu wa kulinda mwananchi, poleni, tutawachukua one by one, one by one. Next ni mwingine tunachukua. Hawana pesa, hawana ajenda, ati sera yao sisi ndio Sifuna. Ati mnasema nini? Sisi ndio Sifuna. Ati Sifuna sasa, saa hii Sifuna ndio mzuri. Ke Sifuna, Wakenya ni wale wale tu. Kitambo walikuwa natembea, wakasifu natembea, wakatoka, wakaenda kwa Matiang'i, wakasifu Matiang'i, hapo wametoka, lakini ni two term. Hata mtembee mpaka Yesu arudi, watu wa kulinda mwananchi ni tu. Na nyinyi mlikuwa natembea tu, watu walikuwa wanafuata Winnie, hakuna mtu mwingine sasa hapo, hawana pesa. Uhuru support hao, waende unawapea pesa, wape. Inafaa waende Mombasa, wanaenda Mombasa, inafaa waende Mombasa. Walikanzo na wanakanzo kwa nini?
Tunaenda Narok.
Narok ni karibu, waende Mombasa, waende mbali mbali, sina karibu hapa.
Tunaenda Narok.
Kwa Narok penye unaenda baskeli mnaona aje?
Tunaenda day 29 tuko Mombasa.
So hii mambo ya kulinda mwananchi hapo na hakuna kitu. Watu wacheni kupimwa akili, mnapimwa akili. Hawa watu wote wako kwa serikali. Sifuna yuko kwa serikali, ako Orengo ako mpaka Orengo mwenye kumzee ati yeye ameambiwa saa hii lazima aseme tu sisi ndio Sifuna. Sasa wamebaki watatu, Babu Owino, Orengo na Sifuna. Sasa angalia hiyo timu. Afadhali Babu. Afadhali Babu. Hao wengine wote wamechanganyikiwa. Sifuna amesaidia kufanya kazi Nairobi. Hata choo haja launch. Orengo, Siaya anaenda nyumbani. Sasa wapi team hapo? Ruto amekuwa Western. Poleni watu wa Western. Mnasema ati Ruto alikuja kulaunch matusi. Ni sawa. Kitu mtoto akilia wembe, mpe. Waluya mlitisha matusi. Ruto akapea. Si ndio mlikuwa nataka? Si ndio mlikuwa nataka? Maendeleo ni kwetu. Na William Samoei Ruto, sisi pia tumechoka na Lake Victoria. Hiyo maji tusaidi sana. Juu Njoroge wameingia huko Lake Victoria. Sasa hii wameingia huko. Wameingia huko. Mimi nimekuwa Lake Victoria, Mr. Speaker. Naambia ati hiyo ile kitu yenye unaona katikati ya kiwanja. Ati mwenyewe ni Njoroge.
Ni Kamau.
Kampuni pia ndio ile imepelekwa Thika. So William Samoei Ruto, Wajaluo ni watu wamesoma. Nitakupiga wewe. Sasa ni nini nimekufanyia hapa ninyi unacheka? Umaliza kucheka niongee.
Nimemaliza.
So William Samoei Ruto, ndio endelee. Hata sisi pia tafadhali, ile kampuni yetu ya samaki itoke, itolewe Thika irudishwe Kisumu. Banki yao unajua walitudanganya. Ati bank wanajenga bank huko, wakachukua kampuni ya samaki na samaki ni yetu, wakapeleka Thika. So sisi ni watu wakubwa, endeni mchukue nini yanyu.
Bank mubebe. Juu pesa sio yetu, ni yao. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Juzi nimesikia Rigathi Gachagua anasema ati Ruto amekonda. Kukonda ni kitu normal. Na angalia hizo vichwa zote. Mwenye na control ni William Samoei Ruto. Mtu mmoja tu hivi. Na sasa ni kubaya. Ruto ametoka, kama ni mbaya ni mbaya. Ukitusi Ruto, Ruto anakutusi. Sasa hakuna kitu mbaya. Sasa hii Kenya bana, sasa hii Kenya iko style nyingine. Kenya imepanda. Hata sasa hata tusi president sasa hii atakutusi. Sasa kuna kotini, sasa hii Kenya kuna kotini. Ni unitusi, ni kutusi. So Gachagua akitusi Ruto mara hiyo hiyo Ruto anamjibu. So ni ukweli wanatuambia vitu yenye wanafanyanaga nini wanafanyanga. Sasa kama wewe uko hapa unadanganya na wanasiasa, sikia tu hizo yale alikula akanyonga. Na wewe ingekuwa ni wewe sasa hivi ungekuwa umefungwa maisha, lakini yeye anakula chui, hakuna kitu anafanywa. Hakuna kitu anafanywa. So bwana, Kenya kuna wenyewe ndugu, Kenya kuna wenyewe. Na wenye wameharibu Kenya ni kabila mbili tu peke yake. Ni Jaluo na Kikuyu peke yake. Wakihama Kenya, Kenya itaenda hivi. Hao tu. Kenya bila Jaluo na Kikuyu, hiyo sio Kenya. Ukweli.
Hao wengine na hata
Jaluo hana pesa lakini akili ako nayo. Na Kikuyu ni mwizi na ako na pesa na hana akili. Lakini saa hii sisi tumechanuka. Hatuna pimwa tena hata sisi pia. Tulikuwa tunang'oa reli wanauza. Ati Jaluo anasema Jaluo hawana akili, hawana akili. Na maandamano hakuna. Sasa sisi ndio sisi, ukienda maandamano unapigwa. Hakuna saa hii, hakuna maandamano. Tulipea baba akaenda nayo mbinguni. Hakuna maandamano saa hii. Ruto anasinda. Ukienda maandamano unapigwa. Hakuna kuenda maandamano saa hii, hakuna. Kama ni mbaya ni mbaya. Ruto deal na hao sasa. Sisi pia tuliibiwa 7. Tukalia. Wale tuiba tukiona tu hivi. Mimi Mosi wana kila kitu yetu ilichomwa. Tukaenda home. Wakati hiyo ukabila ilikuwa ni mzuri mbaya. Wakati 2007 ukabila ilikuwa ni tamu mbaya. Hadi sasa tunaambiwa ukabila ni mbaya aje? Ukabila ni mbaya aje? Hakuna mtu bwana, kama ukabila ni mbaya, Ruto ni tu. Hadi sasa wengine wako na sisi tunataka power. Oburu anataka power. Peke yake. Sasa hii party leader Oburu Odinga. Deputy wake pia Winnie Odinga. Piga upigwe. Hiyo ndio ODM. Hiyo ndio ODM. Hey. Na ODM tumekubali UDA wako na president. Tumekubali. So itakuwa ngumu tena UDA tena watoe deputy. Hapo ni ngumu sana. Kama lazima hata sisi pia ni agreement tunaweka hata sisi pia. Kama ODM wanakuwa president, deputy ni UDA. Na kama UDA ni president, lazima deputy wake ni ODM. Juu sasa wametuibia. Ni 2 versus 0. Ni president UDA, deputy UDA. Sisi tunalinda pesa. Bado. Bado ingiani.
Ingieni bado. So Oburu Odinga, Winnie Odinga, mukibageni, mubageni kitu kubwa. Mubageni kitu kubwa. Bado tuko less na moja. Tumepewa CS. Bado tuko chini. Oburu,
Power.
tafuta power na kitu kubwa.
Kama mbiang.
Ni wewe tumekutuma. Mlikuwa mnasema Oburu ni amezeeka. Ni sawa, maybe ni mwili, lakini akili ya Oburu ni kama kijana. Ndio maana anaitwa kijana.
Under 18.
Sio bwana mbali, lakini akili ni kama ya kijana. So mkibageni pande ya ODM, ODM ni party kubwa hata kushinda UDA. Tukibageni ODM ni party kubwa. So wakina Sifuna, Orengo, wacheni mchezo bwana. Tutabageni aje? Kanyi mnarandaranda, mnataka yenyu peke yenyu. Oburu Odinga, toa kiboko sasa, hao wachapwe. Ni masaa ya watu bageni. Na watu wanatuchezea wanaweka tu ridhali. Wataki sisi tupate kitu. Hawa nyinyi mtaki tupewe deputy nyinyi. Oburu, leta kiboko. Wapigwe viboko hawa. Wanafanya nini hawa wakina Sifuna? Ajenda ni sisi, sisi ndio Sifuna. Na kila kitu wanafanya. Mbona msikubali watu wakae chini na waongee? Can you move on? Lazima tu maandamano. Mwingine anaulizwa ati kwa nini lazima tu watu waende maandamano? For example, kama wewe ungekuwa wewe ndio party yetu, wewe tunakufuata, ungetupeleka wapi? Kwa Gachagua. Na hii nasema bila uoga mimi hapa. Jaluo na mafuta na Gachagua, hiyo ni kitu moja. Bwana huyu jamaa ametusumbua. Ametuzi Jaluo kutosa. Ametesa Raila. Atatuuza tena Rigathi Gachagua. Ni dudu mbaya, huwezi uza Ilunya, iwezi. Iwezi. Musa support hao tu. Lakini si tuna support Ruto, tunapenda Ruto pia sana. Hapana. Tumechoka. Hata sisi tumechoka na maandamano. Every 5 years maiti Luo Nyanza. Hao waendagi maandamano. After 5 years maiti kwetu. Hao waendagi. Usipanda maiti, maiti inapanda mlima. Ipandagi. Wakati wa maandamano maiti zinateremka. Maiti zinateremka. Maiti zinateremka. Hata bado wengine wanataka tu hivyo tu. Hapana. Tumechoka. Ukitaka kuenda maandamano, chukua bibi yako, watoto wako na familia yako, enda nayo. Lakini Luo Nyanza as a whole, hakuna maandamano. Hakuna. Na ukienda maandamano unapigwa. Tulienda maandamano, tulifanya nini? Tulipata nini? Faida ya maandamano ni nini? Kifo. Tumekufa wengi. Hatukuwa tumeongea wakati hiyo. Mbona tungoje tukufe ndio tuongee? Mbona tusiongee kama watu hawajakufa? So Sifuna na Orengo, tafadhali, tafadhali. Hatutaki maandamano. Na kama mnataka maandamano, chukueni mabibi zenu muende nayo. Na kama lazima mkue ODM, mkuja hapa muongee na Oburu. Tubagain, tukue kitu kimoja. Hata Wakenya rudi kwa barabara tena. Ruto, Ruto, William Ruto. Tulikuwa na wewe kwa upinzani 2007. Tukaibwa. Tukaenda maandamano. Tukatupiwa tear gas, tukadanganywa, tukaitwa, tukapewa nusu mkate. Wewe wakaangalia wewe unaweza fanya nini, ukachukuliwa. Wewe wakasema wewe, ai wewe enda ulime. Wakaangalia Williams, wakampea agriculture, aende alime. Nini tunaona sisi? Kenya ni ile, Kenya ni ile ile tu. Hakuna Kenya mzuri na hakuna Kenya mbaya. Na kama wewe ni kijana, baba yako alikufundisha vizuri, hujateseka wewe. Ulize baba yako, yeye alisoma aje? Ulize baba yako, wewe baba wao ulisoma aje? Sisi tulikuwa tunaenda mguu nini shule mguu tupu, longi imeraruka.
Hakuna kitu nyinyi mmeona. Mnakuja kudharau hapa wazee. Uliza hao wazee ndio wakuwe wazee. Wamepitia nini? Wewe unapinga mzee uko na 20 years. Hauna girlfriend, hauna bibi. Ukienda maandamano upigwe risasi ama ukufe, wewe na dunia kila kitu yako unazikwa nayo. Lakini Oburu wenye nampinga, Omosi wenye namtuzi, tuko na familia sisi. Mimi najua siwezi isha, niko milele na milele. Niko na msichana na mwanaume. Mtoto wangu pia ataoa na ni move on, hata kama si huko hapa duniani. Lakini wewe unatumika, unapewa 200, enda maandamano, wewe pia unatoka. Ambia mwanasiasa kama lazima niende maandamano, chukua bibi yako ama watoto, weka mbele, mimi nilikuwa na 3. Hata kubali. Wewe unapewa 200. Yaani ako ndani ya gari. Ako na bunduki anangojwa nayo. Wewe pia hujasoma. Umefura, umebeba mawe, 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 umefura. Pia wewe unamwekea security. Angalia maisha yako wewe. Wacha kuangalia maisha ya mwanasiasa, angalia yako. Mwambie nasikia wengine walitoa do. Unatoa pesa aje na wenzako pia ni kama mimi tu. Acha nisiongee mbaya.
Msamehe.